Tusikubali mtu akachezea miundombinu hii. Hizi ni kodi zetu, ni kodi za Watanzania ambazo Chama cha Mapinduzi wanazisimamia kikamilifu kuleta huduma kwenu. Na sera ya serikali, kila kijiji kipate umeme, serikali ya CCM imetekeleza. Na sasa hivi serikali imehamia kwenye vitongoji mpaka kufika 2030 nchi nzima vitongoji vyote vitawaka nini? Umeme. Na ndio maana tunasema maendeleo ni hatua. Huwezi kuamka leo ukamaliza matatizo yote katika nchi. Matatizo yanatatuliwa tofauti tofauti au kwa hatua tofauti tofauti. Leo tukijenga hii substation, fedha nyingine ikikusanywa itapeleka katika mradi mwingine ambao haupo hapa Ziba. Haya ndio maendeleo ambayo tunayasema. Sasa wapo watu wanawaambieni sisi tukiingia nchi itakuwa kama Ulaya, ni matapeli wa kisiasa, na nyinyi mnajua. Na kujenga nchi ndivyo ilivyo kama kujenga familia. Leo fedha inakusanywa, huduma za afya zinazingatiwa za kipaumbele. Jenga wodi za kina mama, wakijifungua wawe salama, watoto wawe salama, maisha yaendelee. Hakuna dawa hospitalini, weka dawa. Hakuna vifaa tiba, leta vifaa tiba, ili watu wasiende Muhimbili au Mloganzila au Benjamin Mkapa, huduma wapate ndani ya mkoa wa nini? Wa Tabora. Na ndio maana serikali ya CCM imejenga hospitali kila wilaya ina hospitali, ndugu zangu, au naongea uongo? Igunga ipo haipo? Nzega ipo haipo? Urambo ipo haipo? Kila wilaya ina hospitali ya wilaya na vifaa tiba vipo. Maana yake tatizo la afya tunalimaliza, tunahamia katika maendeleo mengine ili wananchi wafurahie matunda ya serikali. Ombi langu kwenu, tuzidi kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi na tuzidi kuwa na imani na rais wetu, mama yetu mvumilivu, jasiri na mchapakazi kweli kweli. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu hawajui kwamba hiki ndio chama chenye serikali. Sisi tumeipa serikali duka waliuze. Wajibu wetu ni kukagua wanaliuzaje hilo duka letu tulilowakabidhi. Kwa hiyo ukiona mtu ana dauti, jua ana matatizo kidogo, inabidi apewe elimu. Au nyinyi mnasemaje? Tuwe tunakagua au tusikague? Wangapi mnasema chama kiendeleze moto wa kukagua miradi yake? CCM oye! Kwa hiyo hii kazi tutaifanya na hakuna mtu atakayetuzuia mpaka pale maendeleo yatakapofika kwa watu.